Tuna hali nzuri ya kulima maboga, miongo, Tuna machungwa wengine nyumbani unazo. Tunalima sasa maparachichi. Lakini matumizi labda elimu ya matumizi ndiyo haipo jamani, natia aibu. Kuna mtu kwamba kweli Kagera kusema tupo katika wilaya tano za mwisho katika utapiamlo, ni matusi hata kwa Mungu kweli, kwa Mungu kabisa kabisa. Kwa sababu unakuta mtu ana mpapai, papai halili, anangoja alipeleke sokoni. Alafu sasa miongo, tuna program ya miongo, miongo tunaelewa, miongo maboga, maboga tunayo mashambani, lakini mzee gani anakula boga? Ukila boga unaonekana kwa mjinga, iwe ni maskini. Lakini maboga ndugu yangu ni mazuri zaidi na dawa. Mimi nakula maboga mara mbili kwa wiki. Nakula mbegu za maboga mara mbili kwa wiki. Na nikila ndugu yangu mwili wangu ndio umechemka. Nadhani na mwenzangu anapata habari. Yaani vitu tunavyo vingi vingi vya kutumia, ila namna ya kutumia ndiyo hakuna. Lishe watoto, Zamani sisi tumekuwa hali mbaya. Ukulia obuhoro inaitwa nini? Chakula kilicholala. Na tumekuwa kweli kwenda. Lakini tunavyo vyakula jamani vya watoto kuweza kuwalisha wakatoka vizuri. Na sisi vile vile tukaongeza nguvu zaidi ya huko mbele. Lishe tafadhali, elimu nadhani tujitahidi kwa elimu. Kweli ni aibu kuona kweli Mhaya anatiwa zamani tulikuwa tunacheka Wagogo, Wagogo na Wataturu ndio walikuwa wanakwenda hivi hivi. Sasa Singida kiuchumi, Kagera tulikuwa namba 3 katika taifa, namba 3. Sasa tupo wapi? Elimu tulikuwa namba 2, namba 3. Sasa tupo wapi? Tumebakiza vijana wanaocheza karata na kunywa gongo tu na kuzaa watoto jioni. Inatia aibu, inatia aibu, inatia aibu. Kwa hiyo mambo mengine tafadhali wasisitize. Alafu na jambo la pili utasisitiza kwa bosi. Unywaji wa pombe umezidi. Unywaji wa pombe umezidi. Vijana hawana kazi lakini wanatafuta pombe. Na akipata pombe akachemka jioni, anataka kulala vizuri apate mkono wa pili wa kumfunika. Matokeo yake ni kuzaa. Kuzaa hawezi kuhudumia mtoto. Tunakuwa katika matatizo haya. Ni mauaji yanatokea na matatizo haya ya umaskini wa kujiletea. Mimi ningeona kwamba serikali tuna area nyingi ambazo hazina watu wa kulima. Karagwe nao na Misenyi nadhani zipo na mahali pengine zipo. Vijana wangeandaliwa ya kwamba kuna area watoto wa vijana wasio na kazi waandikwe, wapelekwe katika areas fulani waende kufanya kazi, wapewe kama msaada bila shaka itakuwa kidogo, wafanye kazi za kuzalisha. Sio ni magomvi tu, lakini wanapenda kunywa pombe, wanapenda kukaa hapo. Lakini msisitizo wa serikali ingekuwa ni kuwasukuma vijana waende wakafanye kazi katika sehemu mbalimbali, kama tunavyoona makabila mengine. Wachaga wana sehemu ndogo mno, lakini wamesambaa Tanzania nzima. Lakini hapa tumepewa semina kwamba mauaji katika Kagera ni mojawapo hilo. La kaba kabanja kababa katata katata anaweka pale kajumba, jioni anataka mwanamke akaoe, kuzana kuna pu. Basi hayo ndio. Nadhani kuna mambo mengi ya kuelimisha watu wetu.
Kwanza nimefurahi leo kukutana na wazee, na katika lishe wazee na wenyewe ni kipaumbele. Hilo kwanza lijulikane. Kipaumbele chetu ni under 5, watoto chini ya miaka 5, wanawake wajawazito, wa vijana walio katika umri wa kubalehe, lakini ambao kwa Kiingereza tunaita adolescent, lakini na wazee kuanzia miaka hiyo 60 kuendelea, kwa sababu hitaji maalum, mahitaji ya mzee kuanzia miaka 60 ni sawa sawa hata na mtoto wa miaka mingapi? Chini ya 5. Na lalamiko ambalo limekuja ni kwamba hatuwasikii huko maafisa lishe. Sasa kama msimamizi wa masuala ya lishe mkoa, ninaomba nilibebe. Nina kikao nao wiki ijayo. Tuna kikao na rasi na mkuu wa mkoa kupitia viashiria vyote tunavyotekeleza ndani ya mkoa vya lishe. Jambo hili nitalisisitiza na nitahitaji kupata taarifa.
Haya.
Naweza nikaa nimejibu vizuri mwenyekiti? Na nitahitaji yes.
Inaelekea.
Yes. Walikuwa?
Inaelekea.
Yes, najua zamani walikuwa wanapewa maziwa kama mzee alivyosema. Sasa hivi hatutoi maziwa, si ndivyo? Serikali inachokifanya ni kutoa elimu. Unahitaji kwanza ufahamu wewe kama mzee ni mahitaji gani sasa hivi ya msingi ya kilishe unatakiwa uyafahamu wewe.
Ya.
Kwa wawaelimishe, watoe elimu, lakini na kuwafanyia tathmini ya hali ya lishe. Vifaa tunavyo, kwa wanatakiwa waje watoe elimu, lakini wafanyie nini? Tathmini. Ukishafanyiwa tathmini ukajijua mimi kumbe mimi hali yangu ni hii, akakushauri namna gani unatakiwa kuishi na namna gani ule. Mimi ninaamini tutakuwa na wazee wa miaka 100 na kitu. Kwani hatutaki kufika huko?
Kabisa.
Tunatakiwa kufika kwa sababu tunahitaji hekima zenu, si ndivyo wazee? Kwa hiyo jambo hilo mimi nalibeba na litafanyiwa kazi. Na kama itatokea yuko mtu kwenye hicho kikao atakuja, nadhani atalisikia hili jambo naliongelea.